Aje mmoja huku mbele.
Asante Mheshimiwa Rais kutujia katika wilaya yetu ya Makete, ni kushukuru. Na nina jambo moja ambalo wananchi ninakotoka wana lalamiko la kilimo kwa maana ya pembejeo. Pembejeo wananiuliza mimi ni naitwa kwanza ni sikujitaja, naitwa Tofilo Emmanuel Nyambo. Pembejeo mimi ni katibu wa tawi Ngoje Matamba kule. Sasa ninapofanya vikao, swala kubwa ninalopata tabu ni mbolea. Ni mbolea, wanasema wewe unatuhitaji, unatuita kwenye vikao, unatuzungumzia mambo mengine, lakini swala la mbolea unatuwekeje? Mama Rais, naomba hilo unisaidie kwa watu wananihoji hayo.
Nimekuelewa baba. Haya, nimekuelewa. Waziri wa mbolea, karibu. Yule mama anayetaka kusema sogea. Yuko wapi? Haya. Ngoja tujibu alafu tutakupa.
Makete oye! Nyosha mkono kama unamuelewa mama. Mheshimiwa Rais, mwaka jana nilipita hapa nikiwa na Mheshimiwa Sanga. Mimi kwa niaba ya wana Makete na wakulima huku tunakushukuru sana kwa sababu sisi tunalima viazi sana hapa, na hii ufunguaji wa hii barabara ya kwenda Kitulo itakuwa limetatuliwa tatizo kubwa sana la viazi vya Makete ambavyo vimekuwa vikihangaika kwenda sokoni na vikisumbuliwa na tatizo kubwa la rumbesa. Mheshimiwa Rais, hapa wanalima sana, wanalima ngano, wanalima mahindi, wanalima viazi na mazao mengine. Tatizo la mbolea mwaka jana tulivyofanya ziara, wananchi walilia. Nataka niwaambie wananchi wa Makete na Watanzania wote, kilio chenu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekisikia. Na jana tulivyokuwa kwenye sherehe za Nane Nane, serikali imezindua mfumo wa utoaji wa ruzuku ya mbolea. Na hapa wakala wenu mkubwa anaitwa Mtewele ambaye yuko Njombe, yuko Makambako, na hapa fungua. Bei elekezi ya serikali ya kununua mbolea imetangazwa jana kwenye Nane Nane, na bei hii itaanza tarehe 15 mwezi wa 8 ili tuende shambani. Mbolea ya kupandia ya DAP ambayo tulikuwa tunanunua 120,000, 130,000, 140,000, si ndio? Kuanzia tarehe 15 itakuwa shilingi 70,000. Mbolea ya kukuzia hiyo 70,000 ingine inalipwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Haya, tusikie, tusikie, tusikie. Tusikie, tusikie.
Bei ya mbolea ya kukuzia ya urea ambayo tumekuwa tukiinunua 120,000, 130,000, 110,000, sasa hivi itakuwa shilingi 70,000 kuanzia tarehe 15. Mbolea ya kani ambayo tumekuwa tukiinunua 108,000, 110,000, itakuwa shilingi 50,000 kwa shilingi 60,000 kuanzia tarehe 15.
Mheshimiwa Waziri, rudia, umetaja bei mbili hapo.
Itakuwa mbolea ya kani itakuwa shilingi 60,000 kuanzia tarehe 15. Mbolea ya SA itakuwa shilingi 50,000 kuanzia tarehe 15. Na mbolea za kupandia zote, NPK zote, kwa maana zile Yara, Mila na zingine zote zinazofanana nazo ambazo tumekuwa tukinunua 120,000, 130,000, zitakuwa shilingi 70,000 kuanzia tarehe 15. Nataka nitumie nafasi hii kuyaambia makampuni Na mawakala wote wa pembejeo wakumbuke kwamba anayetoa leseni ya kuuza mbolea na pembejeo ni TFRA ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo, TPRA ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo. Ambaye ataenda kinyume na mwongozo, hatutosita kumfutia leseni na kufunga biashara yake. La tatu, wakulima wote tunatakiwa tukasajiliwe. Serikali imeshaandaa vitabu vya kusajili na vimeletwa mikoani, vimeletwa wilayani na vimeletwa katika halmashauri. Nendeni kwenye ofisi za serikali za vijiji, mtasajiliwa kwenye daftari la wakulima. Ukifika unatoa taarifa ya jina lako, kitambulisho chako cha NIDA kama unacho, ama namba yako ya simu, ukubwa wa shamba na taarifa za mazao unayolima. Baada ya hapo, mfumo utakupa namba yako ya siri. Utakuwa unaitumia namba yako ya siri hiyo kwenda dukani. Ukifika dukani, muuza duka atakuuliza kwamba umesajiliwa. Wewe kama hujasajiliwa, kuanzia tarehe 15 pembeni ya maduka ya mawakala watakuwepo watu wanaofanya kazi ya usajili. Utasajiliwa na itachukuliwa alama ya kidole gumba. Kwa nini tunafanya hivi? Mfumo tulioweka zamani, waliofaidika na ruzuku ni wajanja wa katikati na ni matajiri. Kwa hiyo kinachofanyika, kwa nini tunachukua hizi taarifa? Ukinunua mfuko mmoja dukani kwa kutumia jina lako na namba yako, sisi kule wizarani tunaona kwenye mfumo mfuko mmoja umenunuliwa Makete. Nikitaka kukufuatilia na kupigia simu kutoka Dodoma na kuambia nimeona umenunua kwa Mtewele, umenunua mifuko mingapi wewe? Ili siku ya pili tuweze sisi kama serikali kulipa hizo fedha za ruzuku. Niwatake makampuni yote, mawakala, sasa hivi mkitaka kuchukua hela za M-Pesa, si unaenda dukani, ukifika unakuta M-Pesa, unakuta Tigo Pesa, unakuta Airtel Money, si ndio? Kwa hiyo makampuni yote, mambo ya kusema mimi na wakala mmoja tu Makete, hiyo biashara tumewaambia haipo na tumetoa wiki moja. Muuza duka yoyote anayetaka kuuza mbolea ajisajili, atapewa namba ya uwakala kama tunavyowapa uwakala wa simu na kutoa fedha. Kwa hiyo dukani mtakuta mbolea za ETG, kwenye duka utakuta mbolea ya Yara, utakuta mbolea ya OCP. Wewe unachotakiwa muuzaji ni kujisajili kupitia TFRA ili upate namba yako ya uwakala. Niwaombe wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na wakurugenzi, kuanzia tarehe 15 unatia timu kwenye duka, unamuuliza umejisajili, hana mzazi funga duka. Lazima tuelewane, muda wa kuwanyonya wakulima umekwisha. Nawashukuru sana.
Nakushukuru waziri, asante sana. Haya, tumalize na mama hapo. Mama maliza. Kama yalisha.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.